Sasa hapa mshahara wangu ushaingia. Jambo la kwanza nimpigie Mpemba nimlipe pesa zake. Si vyema kukaa na deni la mtu muda mrefu.
Halo?
Halo jirani. Jirani nani? Bado sijakupata vizuri. Mimi jirani yako Masudi ndugu yangu, nilikuwa nasemaje? Ule mzigo wetu tayari nimeshaupata. Nilitaka nikutumie kwenye simu. Ah, Masudi, ulikuwa unazungumzia ule mzigo wa 200,000 ama? Ndiyo, nazungumzia ile 200,000 ambayo nilikuazima. Nimepata pesa leo, nimeona ni bora nilipe deni lako. Masudi, wachana nayo hiyo, mie nimekusamehe. Wewe jirani yangu, siwezi nikakudai 200,000 bwana. Aise, upo serious kweli Mpemba? Mimi nipo serious Masudi, hiyo pesa iingize kwenye ratiba zako nyingine, wala usiwe na shaka, mie siwezi nikakudai 200,000 Masudi. Da, kama ndo hivyo, nashukuru sana Mpemba. Mwenyezi Mungu akuzidishie riziki zaidi jirani yangu.
Amin, na wewe pia ubarikiwe.
Amin, asante sana. Da, bahati iliyoje. Ngoja hii pesa nikanunue kitanda sasa, maana nilikuwa nalala chini. Majirani wengine ni machoko kweli. Mtu amwazima pesa 200,000 akaa nayo miezi miwili, miezi mitatu, hataki kulipa. Huyu Masudi mimi ananichukuliaje? Aliniambia mwenyewe pesa zangu alinipa mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi huo unapepea, waondoka huu hata nilipa hizi pesa zangu. Leo nampandia huko huko nyumbani kwake. Alhamdulillah, leo nimelala kwenye kitanda. Mungu ambariki sana huyu Mpemba. Isingekuwa yeye, sijui kama ningeweza kununua hiki kitanda. Karibu ingia tu, mlango upo wazi huo. Oh, kumbe jirani yangu Mpemba. Asalamu alaikum. Masudi, mie leo sihitaji salamu, nimekuja kwa shari. Kwa nini tena jirani? Nimekukosea nini mimi? Masudi, usijizime data. Mwaka wa tatu huu unapita, pesa yangu hujanilipa. Leo nimefuata pesa yangu. Pesa gani tena Mpemba? Wakati mimi jana nimekupigia simu nikulipe pesa zako, ukanambia kwamba umesamehe deni. Hii pesa niitumie tu, wewe huna shida nayo. Mimi huyo jana mmekwambia nimesamehe deni, sina shida ya pesa. Kwa pesa gani mimi nilokuwa nayo? Hiyo 200,000 yenyewe ndo nategemea kulipa kodi ya nyumba pale. Ostadhi Masudi, zile ni akili za pombe. Naomba unipe pesa yangu. Sasa jirani, mimi nishafanya matumizi. Ile pesa baada ya kunambia kwamba wewe huihitaji niichukue tu nifanye matumizi yangu. Mimi nimeenda kununua kitanda. Kwa hiyo sasa hivi sina pesa yoyote hapa. Tusubiri mwezi ujao.